Ili tuweze kushirikiana maneno ya Mungu.
In front of you, I'm Uzia Gabriel.
Mbele yenu ni Uzia Gabriel,
I'm the member of this church.
ni mshirika pia wa kanisa hili.
Okay?
Amen.
The message of today, which we are going to share together,
Ujumbe wa leo tunaoenda kushirikiana siku ya leo ni kuhusu
is about how to win against procrastination.
Jinsi ya kushinda roho za kukata tamaa au kukataa.
How to win against procrastination. First of all, we have to know the meaning of procrastination.
Tunaenda kuangalia roho ya kushinda kuhairisha mambo. Kwanza tuangalie maana ya kuhairisha mambo.
Okay?
Haleluya.
Procrastination is the action of delaying or postponing decision or something.
Kuhairisha mambo ni kitendo cha kuwa unataka kufanya jambo afu unashindwa, haufanyi kwa wakati maalum.
The act of procrastination
Kitendo cha kuhairisha mambo
is doing things you are not needed to do.
ni kufanya vitu ambavyo hukupaswa kufanya kwa wakati huo.
Amen.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Are we moving together?
Tuko pamoja.
Okay. For instance, you plan to attend at the church 9 p.m. o'clock.
Kwa mfano, umepanga nataka nihudhurie kanisani saa 3 kamili asubuhi.
Then when that time reaches, you find yourself you are watching TV.
Muda huo ukifika, unajikuta unafanya shughuli zingine, mfano unaangalia TV,
You are doing your domestic chores.
unafanya vitu vya nyumbani vya kawaida kabisa.
That is procrastination behavior.
Hiyo ni roho ya kuhairisha mambo.
And at the end of the day, you end up blaming yourself.
Mwisho wa siku unaanza kujilaumu mwenyewe, kwa nini nimeshindwa kwenda kanisani?
Why I have failed to go to the church? Procrastination behavior is very, very, very bad behavior.
Tabia ya kuhairisha mambo ni tabia mbaya sana.
Okay, let us look the Bible, Romans
Tuangalie Biblia,
chapter 7,
Warumi